Location ni viwanja vya Karume, Ilala, Dar es Salaam. Na hapa ni tawi la Simba Sports Club Karume, ambapo leo hii wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamezindua rasmi wiki ya Simba kuelekea kilele cha Simba Day, na hapa wanakwenda kuchangia damu kuokoa maisha ya wahitaji katika hospitali zetu mbalimbali hapa nchini. Simba Sports Club wakiwa hapa wakiongozwa na msemaji wao Ahmed Ali wako hapa kuchangia damu, na sisi kama Kiduka TV tumefika eneo hili la tukio. Mimi ni Sharif Ibn Ali na nyuma ya kamera uko naye Shafi Omali Kiduka, mtoto wa Kilwa. Twende pamoja tupate maoni ya wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa kuelekea tamasha kubwa la Simba Day, na hii ni wiki ya Simba Sports Club.
Kama kuna mchezaji Yanga pale kacheza robo fainali
Anaitwa Given.
Unatokea pande gani hapa?
klabu bingwa barani Afrika aje.
Anatokea Tegeta.
Kama kuna mchezaji kacheza klabu bingwa barani Afrika,
Naona umefika hapa viwanja vya Karume mapema kabisa.
Ukimtoa Mkude, lakini ukimtoa
Dhumuni lako vipi, umeshachangia damu?
ukimtoa Jonas Mkude na ukimtoa Bernard Phiri.
Nadhani jambo kubwa ni kusupport club kwenye kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya watu na kuhakikisha kwamba mpira hauishii uwanjani, unafanyika nje ya uwanja, unaleta maendeleo kwenye jamii, na pia sio swala la burudani peke yake, ni swala pia la namna tunaweza tukaboresha maisha ya watu wengine.
Bernard amecheza klabu bingwa Afrika akiwa na Simba Sports Club. Kote alikopita huko hajacheza. Simba ndio chuo cha soka. Bernard Morrison anatoka kule anakwambia anakwenda kwenye chuo cha soka Simba Sports Club. Wachezaji wote wa Dar es Salaam Yanga Afrika wote, hakuna hata mchezaji mmoja aliyecheza robo finali klabu bingwa Afrika. Hii ni Simba Sports Club na Patrick Mwenda wangetoka wangemchukua Beno Kakolanya, wangetoka hizi hela kubwa.
Jambo zuri, nadhani uongozi wa klabu umefanya vyema katika kuhakikisha kwamba hii shughuli yote ya Simba Week iwe ina component ya kutoa kwa jamii, isiwe tu component ya mpira, isiwe tu component ya muziki, lakini pia kwa vile mpira ni watu na watu ni jamii, basi kuwe kuna components mbalimbali kwa ajili ya contribute kwenye jamii.
Yanga hawana mchezaji aliyecheza robo finali klabu bingwa. Mimi na soka natoa 100,000 hapa Yanga kama wana mchezaji aliyecheza robo finali klabu bingwa Afrika. Kama yupo aje, ukimtoa Jonas Mkude na Bernard Morrison, kama yupo mtu aje, nampa 100,000 pase.
Kwa nadhani ni jambo zuri.
Pamoja sana na sisi tunawatakia kila la heri Simba Sports Club kwa hiki mnachokifanya kuelekea msimu ujao wa kimataifa.
Shukrani sana.
Eh bana, mpira sio uadui, na ukitaka kuamini hili angalia mkono wangu wa kulia hapa tumekutana na shabiki ambaye amevalia jezi za watoto wa Chamazi Azam FC. Hebu twende tukamsikilize kwamba kwa nini yuko hapa, ama kweli yeye ni shabiki wa Azam FC au ni shabiki wa mnyama ambaye amevalia ngozi ya Azam FC. Bwana, unaitwa nani?
Wajumbe, sio Mungu anakupa tu, Mungu
Kwa jina mimi naitwa Ismaili,
Unatokea wapi?
anakupa kwa kitindo mawazo.
natokea Kigamboni Kibada.
Umevaa jezi ya Azam FC.
Ukijikuta una kitu umepungua, ujue Mungu kakupa.
Wewe ni shabiki wa Azam FC au umetuzuga?
Ukija una kitu umeongezeka, Mungu kakupa.
Kiukweli mimi ni mshabiki wa Azam.
Simba kuwa timu Afrika Mashariki na Kati kwenye michuano ya
Mshabiki wa Azam FC.
Baada ya kusikia kwamba Simba leo wanatoa damu, na mimi nikaamua nije huku nije niwasupport wana Simba.
klabu bingwa timu zote Afrika Mashariki na Kati. Kwanza tumevunja ufalme wa TP Mazembe. Unajua wakati huu
Umekuja kwa support na kutoa dhana halisi ya kwamba mpira.
tumevunja ufalme wa TP Mazembe, tumevunja ufalme wa AS Vita.
Kwa nani?
Naitwa Baby Mary.
Unatokea kipande gani hapa Dar?
Mimi ni mwanachama wa Simba Sports na ni tawi langu kamati ya Roho Mbaya.
Kamati ya burudani. Unazungumzia Kamati ya Roho Mbaya.
Ya Roho Mbaya. Yes. Tukio zuri, mwitikio mkubwa, tumefarijika, tumefurahi kwamba na sisi kuelekea wiki yetu ya Simba Day tumeweza kujitoa kwa matukio ya kijamii. Kwa hiyo tukio kama hili nimeweza kuchangia damu, kuchangia watu ambao wenye uhitaji zaidi ya 10 na nimeokoa maisha ya watu zaidi ya 10 na. Kwa hiyo ni jambo zuri na kama Simba tumefarijika na tumelipokea vizuri. Jeuri kubwa ni kwenye usajili, hilo ndo lilokuwa kubwa mbele yetu.
Usajili mmeuelewa.
Ya, sana sana.
Kwa hiyo kuna kelele za viongozi.
Na hauwezi kubuma.
Kwa sisi tunawatakia kila la heri kuelekea msimu ujao.
Thank you.